بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu akhlaqi man qaraa al-Qur'ana la yuridu bihi Allah azza wa jalla. Mlango unaozungumzia tabia za wale wanaoisoma Qur'an lakini malengo yao sio Allah azza wa jalla. قال المصنف رحمه الله: حدثنا أبو محمد الحسن ابن علويه القطان قال حدثنا خلف بن هشام البزار قال حدثنا خالد بن عبد الله الواسطي عن حميد الأعرج عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نقرأ القرآن وفينا الأعجمي والأعرابي. Siku moja masahaba wamekaa wasoma Qur'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam katokea. Jabir asema kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu naqra'u al-Qur'an, tumekaa tusoma Qur'an. Wa fina al-a'jami wal-a'rabi, na miongoni mwetu walikuwepo Waajemi wasiokuwa Waarabu na mabedui pia walikuwepo. Al-A'rabi, hakusema al-Arab, al-A'rab mabedui. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: وإذا كان الأمر على هذه الحال فيهم العرب والعجم والأعراب فلن تكون القراءة على حد سواء في الإتقان. Ikiwa hali ni kama hii iliyotajwa hapa kuwa wapo Waarabu, Waajemi, mabedui wako pale, basi kisomo chao hakiwezi kuwa sawa katika usawa wa kuisoma Qur'an. Bimaana kuna wengine wana upungufu pale na kuna wengine wasoma sawa sawa katika hali tofauti. Kwa hiyo hawako sawa, bal innaha satakunu mutafawita, qiraa chao kitakuwa kisomo chao kimetofautiana. Hadha yatata'ta'u fi alquran وهذا يصعب عليه لعجمته وهذا يقرأ بانطلاق وسلاسة وسهولة. Huyu pengine agotagota katika kusoma Qur'an na mwingine aona uzito katika kuisoma Qur'an kwa sababu ya kuwa yeye sio Mwarabu, ajami.
Na mwingine aisoma kwa usahali kabisa, aisoma vizuri Qur'an. Kwa wako tofauti. Qala fastama'a ay ila hadhihi tilawat almutafawita, Mtume sallama akasikiliza kile kisomo cha Qur'an, kila mmoja soma kile kisomo chake. Faqala qara'u fakullun hasan. Qawluhu iqra'u fakullun hasan مخاطبا الجميع في هذه القراءات المتفاوتة وأثنى على الجميع. Mtume sallam akiwa awazungumzia wote hao kwa kutofautiana visomo vyao, akawasifu wote kuwa wafanye vizuri, kile wanachokifanya ni kizuri. Almutqin waman huwa dunahu fil itqan, wale wanaosoma kwa itqan vizuri kabisa na wale waliokuwa chini yao. Wa hadha yatadhammanu hathahum ala alkhair, na hapa ndani yake mna kuwahimiza watu katika khairi, walistimrari fi, na watu kuendelea kufanya khairi. Wala shakka anna man kana fi tilawatihi shay'un min an-naqs wal-qusur فإنه ينبغي عليه أن يجاهد نفسه على تقويم القراءة وإصلاحها. Hakuna shaka kwa yule ambaye kisomo chake kina upungufu fulani, kinachompasa ni kuwa ajitahidi sana katika kunyoosha kisomo chake na kukitengeneza. Asiseme basi mimi sijui sana kusoma Qur'an, basi tosha, hapa nilipofikia tosha, atata'ta'u, yatosha nikigotagota hivi tosha. La, kinachokupasa wewe ni ujifunze mpaka ujue kuisoma Qur'ani kisawasawa. Fayantaqilu min hadha alladhi wusifa fi alhadithi annahu hasan ila alahsan. Kwa hivyo apande daraja kutoka katika hii daraja iliyotajwa hapa ya hasan awe katika daraja al-ahsan, bora zaidi. Wa min al-fadil ila al-afdal, katika ubora apande katika ubora zaidi. Wa huwa ma'jurun fi tilawatihi wa ma'jurun ala amalihi fi islahiha wa tahsiniha, na ana ajri kubwa kwa kisomo chake anachokisomea Qur'an, na ana ajri kwa amali yake ya kutengeneza na kuboresha kisomo chake cha Qur'an. Iqra'u fakullun hasan. Sayati qaumun yuqimunahu kama yuqimuna alqidah yata'ajjalunahu wala yata'ajjaluna, watakuja watu wasimamishe visomo vyao na kuvinyoosha, kama yuqimuna alqidah, yani saham allati yurma bihi, mshale ule unaopigwa nao kiwindo, yani iqamatan daqiqatan min haythu at-tilawa wal makharij wa dhabt al-hifdh wa adam al-khata'i fi at-tilawa. Utawakuta kwa kisomo chao wamekinyoosha katika makharijul huruf na kudhibiti hifdhi na kutokosea katika kusoma kwao. Yata'ajjalunahu wala yata'ajjaluna, ay yata'ajjaluna ajrahu fayuriduna alayhi shay'an dunyawiyan fil ajila, wataka upesi ajiri yao, bimaana wanachokitaka ni kitu katika dunia cha haraka, imma madhan au malan, imma wataka kusifiwa na watu au wataka mali katika kile kisomo chao wanachosoma, au thanaan au sitan, au wataka kusifiwa na watu au wasikike sifa zao nzuri kwa watu, au nahu dhalika. La yuriduna shay'an ukhrawiyan, la yuriduna shay'an ukhrawiyan, hawana haja na akhira, wanachokitaka ni kuwa wapate ajiri yao hapa duniani.
Hapa kuna tambihi muhimu sana ameitanabahisha Sheikh hafidhahullah jazakallahu khairan. Asema وليس في هذا الحديث ما يدل على ذم إتقان التلاوة وضبطها. Na katika hii hadithi isije ikaeleweka kwa simangwa wale wenye kudhibiti Qur'ani vizuri na kuisoma vizuri, la, haimaanishi hivyo. Bal dhabtu al-Qur'ani wa itqanuhu min al-mahamidi wal-mahasin, bali mtu kuidhibiti hifadhi yake ya Qur'ani ikawa ni nzuri na kusoma Qur'ani kwa uzuri, makharij al-huruf na ahkam at-tajwid, ni jambo ambalo lasifiwa, ni zuri, lapendekezwa. Wa innama adh-dhammu li ajli an-niyyati al-fasida 'inda haula, kinachosimangwa hapa ni ile nia mbovu waliokuwa nayo hawa. Fa inna dhabtahum lilqur'ani lam yakun lillahi wad-dar al-akhirah, kule kudhibiti kwao Qur'ani hakukuwa kwa ajili ya Allah, hakukuwa kwa ajili ya akhira. Ndiyo maana wakafanya hivyo, wakasimangwa, pamoja na kuwa wana itqan katika Qur'an na wameidhibiti vizuri, lakini kwa kuwa imekuwa si kwa ajili ya Allah, hapo ndio ikasimangwa. Na hii si katika jambo hili peke yake, hata katika swala kwa mfano, mtu akaswali swala sawa sawa kama alivyoswali Mtume sallam, lakini kwa kujionyesha kwa watu, itakuwa ile swala yasifiwa? Ataambiwa angalia, atengeneza swala lakini kwa ajili ya watu wamuone. Kinachosimangwa si kule kutengeneza kwake swala, kinachosimangwa ni kule kutengeneza swala kwa ajili ya watu, sababu nia yake mbovu. Mafahamu vizuri. Kwa usimuone mtu asoma Qur'ani vizuri kwa ahkam tajwid, kwa makharij alhuruf, akasema hii si sawa hii. Mtume salama alisema kutakuja na watu kama nyinyi. Hata si maana yake. Aliyowakusudia Mtume sallam ni wale wanaosoma lakini si kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya mambo ya kidunia. Walidhalika صار من يتتعتع بالقرآن ويقرأه بإخلاص مع عدم ضبط خيرا من هؤلاء. Hapa ndio ikawa yule anayesoma kwa kugotagota, akosea kosea katika kusoma kwake na hakuidhibiti Qur'ani, lakini ana ikhlas katika kusoma kwake, yule ni mbora kuliko yule anayesoma Qur'ani vizuri kabisa lakini hana ikhlas katika kusoma kwake. Huu ndio ufahamu sahihi wa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa usikae ukasema basi mimi kwa kuwa Qur'ani kidogo nakosea kosea sijui kusoma, basi wacha mbaki hivi hivi nisingie katika hadithi hii. Haimaanishi hivyo. Watakikana ujifunze kuisoma Qur'ani kisawasawa na uwe na ikhlas. Na wewe unayejua kuisoma Qur'ani kisawasawa, ukiifanya kwa ajili ya dunia, wewe utasimangwa kisomo chako hata ukawa wasoma ukosei. Utaambiwa kuwa wewe hiki kisomo chako si sawa. Kwa nini? Si kuwa wasoma vibaya, la, kwa sababu nia yako ni mbovu. Nia yako wafanya kwa ajili ya dunia, si kwa ajili ya Allah. Tofauti iko wazi. قال رحمه الله تعالى: حدثنا أبو محمد يحيى بن محمد بن صاعد قال حدثنا الحسين ابن الحسن المروزي قال أخبرنا ابن المبارك قال أخبرنا موسى بن عبيدة الربذي، موسى بن عبيدة الربذي عن عبد الله بن عبيدة هو أخوه عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: بينما نحن نقترئ إذ خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: الحمد لله، كتاب الله واحد، وفيكم الأخيار وفيكم الأحمر والأسود، اقرأوا القرآن، اقرأوا قبل أن يأتي أقوام يقرؤونه يقيمون حروفه كما يقام السهم، لا يجاوز تراقيهم أو لا يجاوز تراقيهم، يتعجلون أجره ولا يتأجلونه.
قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله، usijamaliza kusoma تعليق yako tuimalizia. وأما إن كان الضبط والإتقان يراد به الله والدار الآخرة، أما ikiwa mtu kusoma kwake Qur'an ameidhibiti na ni mutqin katika kuisoma, lakini malengo yake ni Allah na akhirah, fahadha jazaohu annahu ma'a as-safarati al-kiram al-barara, huyu jaza yake yuko katika daraja ya hawa malaika watukufu al-kiram al-barara, كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. نيني درجة juu sana, malaika walio na daraja ya juu awekwa katika daraja yao. والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. Na yule anayesoma Qur'ani huku akigotagota na ni nzito kwake atapata ajiri mbili, ajiri ya kusoma na ile ajiri ya kujibidisha katika kuisoma ile Qur'an, pamoja na kuwa yopata tabu, ile tabu anayoipata andikiwa ajr, na kule kusoma kwake Qur'an andikiwa ajr, ajr mara mbili. Lakini wafika daraja yule wa mwanzo? La, hafiki. Kufanya bidii, jifunze kusoma Qur'an ili upande daraja, uwekwe katika daraja ya hao malaika. قوله فقال الحمد لله، في هذا استحضار للنعمة وحمد لله عز وجل عليها. Hapa kuna kuhudhurisha neema na kumhimidi Allah kwa neema hiyo. وقد سبق تنبيه المصنف رحمه الله على شرف هذا العلم الذي سماه رحمه الله علم النعم. Tulitangulia huko nyuma kutaja ilmu ya neema, ilmu ya kuzijua neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yako, na hii ni ilmu adhim jiddan, na hii tuligusia huko nyuma. وعندما يستحضر العبد علم النعم فإنه سيؤدي به لشكر المنعم. Yoyote ambaye daima ahudhurisha ilmu ya neema, yani kuzitambua neema za Allah juu yake, hii itampelekea yeye kumshukuru yule aliyemneemesha, akawa tamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala yaqul: wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Tukimshukuru Allah atatuzidishia katika zile neema tulizokuwa nazo, kwa neema zitabakia na kuzidi. Lakini tukimkufuru Allah neema zake, adhabu yake ni kali, hatuiwezi. Mwanzo zile neema atatupokonya, kisha tuadhibu, waliyadhu billah. قوله كتاب الله واحد. قال: فالنبي صلى الله عليه وسلم حمد الله عز وجل على نعمة الكتاب. Mtume صلى الله عليه وسلم amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya kitabu Qur'an. ومن هذا القبيل قوله تعالى: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Mfano wake ni kama hiyo, kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya kitabu. Wa ni'matul kitab hiya a'zamu an-ni'am. Neema ya kuteremshwa Qur'an ni katika neema kubwa sana. لأن هذا الكتاب كتاب هداية أصلح الله عز وجل به الناس وهداهم. Kwa sababu hiki kitabu ni kitabu cha hidaya, cha uongofu. Allah amewaongoza wengi katika waja wake kwa kitabu chake hiki. Wakana lahum nuran wa dhiyaan wa bushra wa rahma. Na kitabu hiki kikawa ni nuru kwao, ni mwangaza, ni bishara njema na ni rahma. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Miongozo iliyoko katika hii Qur'ani yote imenyooka. Qur'ani yawaongoza watu katika lile lililo bora kabisa, lililonyooka kabisa. Qala wa fikum al-akhyar wa fikum al-ahmar wal-aswad, ay rughma ikhtilafi ajnasikum wa alwanikum illa annakum kullakum ahlu iman. Sa pamoja na kuwa mmekhtalifiana Rangi zenu, makabila yenu, lakini nyote ni watu wa imani, ni Waislamu. Wa iqbalun ala kitabillahi azza wa jalla, na nyote ni watu ambao mmeelekea katika kitabu cha Allah mkisoma. Fahadhi ni'matun adhima, hii yatosheleza kuwa ni neema kubwa. ونحو ما جاء في الحديث الآخر ألا لا فضل لعربي على عجم. Mtume صلى الله عليه وسلم katika khutba yake Hajjatul Wadaa alisema wazi kuwa hakuna fadhila ya Mwarabu juu ya Mwajemi, wala liajamiyin ala arabi, wala Mwajemi juu ya Mwarabu, wala ahmar ala aswad, wala aswad ala ahmar, wala mwekundu juu ya mweusi, wala mweusi juu ya mwekundu, illa bittaqwa, isipokuwa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Iqra'u al-Qur'an. Hathahum sallallahu alayhi wasallam ala al-inayati bil-Qur'an qira'atan wa tadabburan. Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa akawahimiza kuwa na inaya na Qur'an, isomeni Qur'an, kuisoma na kuizingatia, someni Qur'an. Wengi katika sisi leo tumeigura Qur'an, tuisomeni Qur'an kwa wingi sana. ثم قال صلى الله عليه وسلم اقرأوا قبل أن يأتي أقوام يقرؤونه يقيمون حروفه. قوله حروفه في إشارة إلى أن قراءتهم للقرآن قاصرة على الحروف فقط. Hapa kuna kuishiria kuwa kisomo chao cha Qur'ani hao watakaokuja kimekomea katika herufi peke yake. Amma almaani wal amalu bilquran la ya'tanuna bihi, ama maana yake kile wanachokisoma maana yake nini? La, kukitendea kazi kitabu cha Allah hawana habari nayo. Wa inma inayatuhum munsabbatun ala iqamati alhurufi wa dhabt alqira'ati wat-tartil. Shughuli yao kubwa wameshughulishwa katika kusimamisha herufi zake na kudhibiti kisomo. Somo masha Allah, haelewi chochote kile anachokisoma, wala hazimgoti katika kichwa chake kwa yeye haelewi. Hatakikana ajifunze kitabu cha Allah, akielewe, akitendee kazi. Na hii ndiyo hali ya wengi katika watu leo. Watu wengi leo wako namna hii. Na la shangaza zaidi, utawapata vijana wengi waliohifadhi Qur'an wako katika hali kama hii. Hata habari ana ya kujishughulisha na masala ya kujifunza. Bali wapo katika watu wanaodhania kuwa kishahifadhi Qur'an khalas ashafika yeye, ndio ashamaliza, amehifadhi Qur'an man. La ya akhi, haijatosha kuhifadhi, ni lazima juu yake fanya nini? Usome maana yake nini, uelewe, utendee kazi kile ulichokisoma. Bali una mzigo mkubwa wewe ulihifadhi Qur'an, kwa sababu watakikana ni wajibu juu yako ujifunze kitabu cha Allah, ukielewe na kukifuata, kwa kuwa wewe ni katika waliobeba kitabu cha Allah katika vifua vyao. Kama yuqamu as-sahm, yani iqamatan daqiqatan mutqana, simamisha vizuri kabisa kwa itqan, haina upungufu wowote. Fa idha qaraa al-qari'u minhum la yulhadhu alayhi khata, watamani usikie kosa katika kisomo chake, usikie, soma vizuri kabisa. Wala yaqa'u fi lahnin, hakuna lahn man tameteleza kidogo hivi. Yuqimuhu kama yuqamu sahm, simamisha kisawa sawa, kisomo chake kizuri kabisa. La yujawizu taraqihim, معناه أن حظهم من القرآن يقف عند مخارج الصوت. Maana yake ni kwa kisomo chao, lakini hawa cha Qur'an chasimamia sehemu inayopita sauti peke yake, alhanjara fama fawqaha faqat, katika koto hapo ile juu yake basi, kwenye koto. Amma alqalbu fala nasiba lahu min alquran, ama moyo hauna sehemu yoyote ya Qur'an anayoisoma. Wa min almalumi anna alqalba huwa mawtinu aqli alkhitab, na ni jambo ambalo linajulikana kuwa moyo ndiyo sehemu ya kufahamu mazungumzo unaozungumziwa.
Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi as-sudur. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha au adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi as-sudur. Konyoyo ndio sehemu za kufikiria na kufahamu kile kinachozungumzwa anapozungumziwa mwanadamu. Wa amma haulai falquran la yujawizu taraqiyahum, hawa Qur'an haipiti zaidi ya mitulinga yao. Fika kwenye koo hapa basi, haipiti mitulinga. La yujawizu taraqiyahum lianna himmatahum lam tattajih lifahmi alquran, kwa sababu himma yao hawakuielekeza katika kuifahamu Qur'an, wa aqli alkhitabi aslan, na kuelewa kile wanachozungumziwa aslan, hawana himma na hilo, hana himma na hiyo kabisa, mpaka waweza kushangaa. Mtu aweza kuwa isoma Qur'an lakini haimuathiri vile inavyotakikana imuathiri, kwa sababu haelewi kile anachokisoma, hajui atasoma nini. Anza kumuona mtu yasoma aya za janna, aya za nar, hata zimuathiri. Mwanzo hajui kama hizi zazungumzia moto, pepo, ama zazungumzia Madina ama Maka, haelewi, hajui hapa kuzungumziwa ahkama ama kuzungumziwa adhabu, hajui hata habari hana. Na ndio ukaona kuna wengine ikhwa wamehifadhi Qur'an lakini aweza kusimamia mahali hata washangawe, mbona simama hapa, hata maana haiingii katika kusimamia hapo. Au akaanza kusoma mahali hapa haeleweki kwa nini ameanza pale. Niwapa mfano, kuna akhi mmoja tuswalisha, mara akianza yuanza kusoma innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri, yuanza kusoma Qur'an baada ya sura al-Fatiha, innani ana Allah. Taratibu shekhi, haitoeleweka sawa sawa hiyo, si hapo pa kuanza. Anza vizuri basi. Ama ukamwona mtu amesoma asimama mahali katika aya hajui aunganishe vipi ilete maana sawa sawa, jambo la waqf na ibtida halifahamu kabisa, kwa sababu haelewi kile anachokisoma nini. Hasa pale ndio ona mtu yuwasoma mpaka yale maana yaharibika ya Qur'an, yale maana hayawi yamenyooka, kwa sababu ya kutoelewa mtu kile anachokisoma. Asoma tu, so bora asome tu, ama bora atengeneze tu sauti pale na makharij alhuruf, ahkam tajwid bas, lakini kuelewa nini wasoma hata habari yana. Na huwezi kusema kuwa basi kutojua, kila mtu amezaliwa hajui kisha akajifundisha, lakini yeye pia kujifunza pia hataki. Wallahi wako watu wakishamaliza Qur'an ndio kikomo cha ilmu yake ni hapo, atakuwa imamu tu yeye wa Ramadhani. Shakuwa imamu alafu atafute msikiti mkubwa wapi nitapata ni imamu, basi kishakuwa imamu mimi najua na ratibu yangu vizuri kabisa, mimi shughuli yangu kuwaswalisha watu tu basi. Na pengine ile swala lau kama kutatokea jambo pale katika ile swala hajui nitafanya nini hapa, hajui hiki nilichokosea ni nguzo ama ni wajib ama ni sunna, hajui. Sasa ndio pale ihtiyatan ambia jamaa turegeleeni swala bwana, naanza mwanzo mimi. La ilaha illa Allah. Sema nkosea pale. Kifiki atakana afanye hivi tu kitu kimoja tu, pengine labda hiyo ishamalizika ile swala iko sawa. Sema nini jamani, mambo kubahatisha bahatisha. Nyinyi mwasemaje? Hao wasema hivi. Na nyinyi mwasemaje? Wasema basi swali tena. Watu waanza kuswali tena tarawih. Rakaa 8 kama ni adhuhuri tabwa 8. Kama ni alasiri 8, kama magharibi 6. Tegemea alfajiri 4. Kuna nini tena? Sababu hajui ahkam zinazofungamana na swala. Na ndio maana wakati mwingine mtu aweza kuja, mimi nataka kuswalisha tarawih, wewe ushasoma kwa mfano hata sifa sala Sheikh Al-Albani kwa mfano ushaisoma. Ushawahi kusoma mwanzo mpaka mwisho ukaelewa swala swaliwa vipi?
Alafu soma ahkam za sujudu sahau, kwa mfano kitabu cha Sheikh Ibn Uthaymeen risala hii. Ushasoma? Sijasoma. Wewe utakuswalisha nini wewe? Yaani kwa kuwa umehifadhi Qur'an peke yake basi uswalishe tu. Kwaweza kutokea jambo katika swala wewe ukafanya watu washikwe na kisunzi wewe, kwa sababu hujui ahkam za swala. Usijipeleke kimbelembele tu, mimi nitakuswalisha, nitakuswalisha. Kwa nini nahifadhi Qur'an? Wako wengi wamehifadhi Qur'an, wengi tu, watoto kwa watu wazima, alhamdulillah. Lakini kwa nini hujisumbui kujifundisha dini yako ukaielewa? Basi mimi najua kusoma Qur'an peke yake ndio ushafika wewe. Makosa. Baada ya kuwa umehifadhi Qur'an, nenda kasome dini yako uielewe. Na hatari iliyoko katika mujtamaa, watu wakimwona soma Qur'an na amehifadhi, wajua yule ni shekhe. Si shekhe, jishekhe. Qur'ani nzima hapa bwana. Kisha jamaa za kushikia msafu, ona ili buku hili lote hapa. Fanya mchezo wewe. Atashindwa kujua tu, ukimuuliza swala tu maneno atakujibu tu ile. Na yeye basi afura kitu hilo. Uonaje hukumu hii? Hii haifai. Hii haifai. Hii balaa gani? Na haya yafanyika tu, yafanyika sana. Na mara nyingi yule ambaye hana elimu ndiyo hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ukiwa wewe humtambui Allah, hofu yako kwa Allah yapungua. Kwa nini? Kwa sababu hujui wewe kile unachokizungumza mwisho wake ni mbaya kiasi gani ikiwa utaharibu. Na ndio maana Allah akawasifu wale wenye kumuogopa Allah kisawa sawa, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Kwa nini? Kwa sababu wao wamuogopa kwa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, waitambua dini ya Allah. Na ndio pale waweza kumuona mfano wa Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Nendeni mkasikilize Fatawa Nur ala Darb. Mwapoteza muda watu wengine bure bure, dakika 20 tu kila siku, weka dakika 20 mimi nasikiliza Fatawa Nur ala Darb. Zimerekodiwa vipindi zaidi ya 1000 na Imma Ibn Baz, Ibn Uthaymeen. Sikiliza na kuhakikishia haitapita kipindi cha kwanza, cha pili, cha hafifiki vipindi vitano, utasikia swali ameulizwa akasema Allahu a'lam la adri. Na kuhakikishia utakwenda kusikia maneno hayo, kisha useme Bin Baz anyoshua vidole na mawahabi wote kisha hajui. Ona sasa huyu sasa jue hili, huyu anasema hivi jue hili, sababu yule yuwatambua ule uzito wa kuzungumza jambo ambalo huna elimu nalo katika hii dini, ajua uzito wake. Kwa hiyo watu wachunge, vijana mnaohifadhi Qur'an, tusomeni, tutafute ilmu. Na hili limeleta balaa sana la mtu kuhifadhi Qur'an, ye mwenyewe pengine ni failure kule tahfidh alikotoka. Kuna wengine mafailure, antoka kule failure, anrudi hivi awapata wenzake mahizbi, wale mahizbi wenyewe mafailure katika elimu, si watu wanaosoma. Kwa wakimuona yeye yuko juu yao yeye, kwa sababu yeye kidogo kidogo amehifadhi Qur'ani, hata kama hakushika vizuri, lakini yeye yuwaweza kwa kuangalia yuwashinda. Wako mashekhe ambao ukiwapa Qur'ani watizame hivi Ramadhani, asihifadhi, atizame, hawezi kuswalisha tarawih. Wallahi alazim, hawezi kuswalisha tarawih kwa kuangalia msahafu hivi, yatatata'u. Na ni shekhe kubwa katika mjtama. Wajaribuni basi mashekhe wenu, utaona kamaona na wasingizia, mmechukua hii sasa, wewe safari hii tarawih kwako juzu moja tu swalisha wako, waambie huu ndio chama, sijui chama gani, huu ndio chama, basi ilo baki nikupeana vyeo tu. Kwa hiyo watu si kusoma Qur'an peke yake, najifunze maana yake uifuate. Qala الشيخ حفظه الله تعالى: قوله يتعجلون أجره ولا يتأجلونه، تقدم أن معناه أنهم يتعجلون أجر قراءتهم في الدنيا، wafanya haraka malipo ya ajri ya kisomo chao watakaa hapa duniani, imma bitalabi thanai au almadhi au الصيت au almal, imma kutaka kusifiwa sifa Wasikike au mali. Walihadha Sheikh apiga mfano huu ambao uko hai leo, najidu anna ba'dahum asbaha wadhifatuhu alqiraa fi almaatim walmahafil muqabil almal. Imefikia hali baadhi yao kazi yao sasa imekuwa ni kazi, yani ni kusoma Qur'ani kwenye itima na kwenye hafla kwa mali, apewe mali aje asome. Na hii ilikuwepo kwa makhurafi tangu zamani. Makhurafi wao wamefanya biashara tangu zamani, lakini wao pia si Qur'ani tu, na wana kijitabu kimoja hicho ndio cha mtele hicho chaitwaje kile kitabu? Tawasuli. Tawasuli kile kitabu akitia mfukoni hapa, kile ni kijitabu cha mtele kile chatiwa hapa, kazi kutafuta mitele tu. Taka utapigiwa Allahu ya Allah hapa, Allahu ya Allah, watu wafanye mchezo kweli, nafanya mchezo na dini ya Allah kwa ajili ya kalmati. Kalmati jioni na chai ya rangi ama chai ya maziwa, basi yuenda ndio yofanyia. Na wengine usoma haswa kama Misri wanavyofanya, utawakuta katika maitima yale wakusanyika watu wasoma kwa pesa. Na niliwatajia kuwa kila qari akiwa julikana zaidi na alipo malipo zaidi, ajiri yake ni zaidi. ووصل الحال ببعض القراء أنه افتتح حفلا غنائيا بآيات من القرآن الكريم ليعطى مالا نظير ذلك. جل كلام الله سبحانه وتعالى وتقدس عن هذا العبث. Imefikia hali mmoja wao asema afungua hafla ya nyimbo kwa kusoma Qur'ani. Na hii imefanana na mashekhe wengine waitwa katika sehemu ambayo watuzwa waimbaji waje na wao wazungumze, kisha waseme mwaimba vizuri sana. Huyo afunguza hafla ya nyimbo kwa Qur'an, kisha iwapewa chake huyo enda zake, kisha nyimbo zaanza. Imefunguliwa nyimbo na Qur'an. Sallallahu alaihi wasallam. والحاصل أن الواجب على من فتح عليه في القرآن حفظا وإتقانا أن يجاهد نفسه على أن يجعل هذا الضبط والإتقان قربة لرب العالمين. الحاصل wajibu yule ambaye Allah amemfungulia katika Qur'an akahifadhi, akawa yuisoma vizuri, apigane na nafsi yake iwe kudhibiti kwake na kusoma kwake kule kuzuri ni kwa ajili ya kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Kiufupi, ikhlas, ikhlas yuridu bihi wajha Allah tabaraka wa ta'ala wa dar al-akhirah, afanye kwa ajili ya kutaka uso wa Allah na nyumba ya akhirah. Wa alayhi an yad'u rabbahu an yuslih lahu an-niyya, na ni juu yake amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala aitengeneze nia yake. وإذا أعطي صوتا حسنا وجمالا في القراءة، na Allah akimpa sauti nzuri asoma vizuri, وصار الناس يثنون عليه ويمدحونه، فعليه أن يسأل ربه أن يخلصه وينجيه من هذه الفتنة. Na ikiwa amepewa sauti nzuri, asoma qiraa kizuri, ikawa watu wamsifu, juu yake ni kumuomba Mola wake mlezi amnasue kutokamana na hii fitna, isije ikawa ni sababu ya yeye kuingia katika riya. Wa alla yakuna min haula'i alladhina dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahum ya'tuna fi akhir az-zaman wa yutqinuna al-Qur'an walakinnahum yata'ajjalunahu wa la yata'ajjaluna. Na muombe Allah sana asije akawa katika wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amewataja isoma vizuri Qur'an, kwa kuja akhir az-zaman wataisoma vizuri Qur'an, lakini malipo yake wayataka haya ya dunia, hawataki akhir. وإخباره صلى الله عليه وسلم بهذه الأمور التي ستقع في آخر الزمان هي من معجزاته ودلائل نبوته، فإنها وقعت على طبقا لما أخبر صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام. سبحان الله، Mtume صلى الله عليه وسلم ameeleza haya wakati ule ilikuwa hayako, Hii ni katika dalili ya utume wake na ukweli aliyokuja nao. Akaeleza jambo ambalo litakuja kuwa na likawa kama vile alivyoeleza alayhi salatu wassalam, vile vile alivyoeleza Mtume sallam. Ndio leo tuona mpaka yafikia hali kuna watu Allah ameonja na mtihani wa upofu, vipofu, lakini masha Allah wajua kuisoma Qur'an. Sasa aketi na ule msaafu ambao washika ule na mkono vidole, aketi barabarani atandika tandiko hivi, kisha huku yuwasoma huku watu wambwagie senti. Hamjaona hiyo? Si hapa pia kwetu yafanyika. Ukienda mjini utaona mtu aitumia Qur'ani katika kukusanya senti. Sasa watu wakipita, "Oh, maskini bwana kipofu. Ah, tena soma namna hii bwana, weka." Na mwingine, na sijui huwa iwajuaje, maana ile noti ikiwekwa huwa haina sauti, lakini iwajua kama iwekwa pale. Jamaa kwa dunia hatari sana, hatari sana. Hebu jaribu ajifanye kama ambaye hajakuchukua. Sijui labda na jamaa zake wamekaa pale pembeni pia waangalia. Unajua wengine pia ni biashara, wengine hufanya biashara. Hii mshaona kama barabarani kila mtu na kipofu wake. Jamaa umwenda kijijini kule akamtafuta kipofu, wewe mkaa tu hapa fanya nini? Twende. Twende kule alafu tutagawanya. Kipofu atatembezwa juani we mpaka mchana uishe. Ukiisha mchana pengine yeye atapewa mkate na chai ambaye anda zako. Jamaa anayeona ndio abeba kila kitu. Naudhu billah. Na huyu mwingine atumia Qur'an katika kufanya michango. Makosa. Makosa makubwa sana. Wallahu musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.